Vya wenyewe kwa wenyewe kati ya chama tawala MPLA na UNITA. Nchi hiyo sasa imepiga hatua kubwa sana kiuchumi na uchumi wake umeimarika na imechangia pia utulivu ambao umewezesha ufanyaji biashara na mataifa mbalimbali ikiwemo mataifa wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, lakini pia na mataifa mengine ya kigeni ambayo imekuwa ikifanya nayo biashara baada ya kuimarika kwa amani katika eneo hilo la Kongo. Naam. Na basi tuombe radhi tu kutokana na mkanganyiko huo wa awali. Tuliambiwa anayefika hapa ni rais wa Angola, lakini ndege hii sasa inajibainisha ni ndege ya rais wa Zambia. Rais wa Zambia naye anawasili hapa tayari kabisa kuweza kushiriki mkutano wa SADC. Naam, rais anayewasili sasa ni rais wa Zambia kama ambavyo pia ndege hiyo inajibainisha. Mtazamaji wa TBC1, tuombe radhi tu kwa mkanganyiko huu wa ratiba kutokana na ratiba tulizopata ilikuwa ikieleza kwamba anayewasili sasa ni rais wa Angola, lakini sasa ni Rais Edgar Chagwa Lungu, rais wa Angola anawasili hapa. Huyu ni rais wa sita, ni rais wa sita wa Zambia, kumradhi, na kiongozi wa chama tawala cha PF ama Patriotic Front, Rais Edgar Lungu ndivyo anavyowasili kwa sasa katika uwanja huu wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere. Tanzania na Zambia zimekuwa na uhusiano mkubwa wa kihistoria tangu enzi za waasisi wa mataifa haya Kenneth Kaunda na Mwalimu Nyerere, na mwaka 1976 reli ya Tazara ilizinduliwa rasmi. Hiyo yote ni kuonesha mahusiano yaliyoanza tangu enzi hizo na uwezeshaji wa ufanyaji biashara katika eneo zima la uchukuzi kati ya mataifa haya. Lakini pia mataifa haya yamekuwa yakishirikiana katika swala zima pia la biashara ya mafuta na gesi, ambapo bomba la Tanzania na Zambia la mafuta la Tazama nalo lilijengwa miaka hiyo, ambalo pia limefanikisha ufanyaji biashara kati ya mataifa haya mawili. Lakini zingatia kwamba bandari ya Dar es Salaam pia imekuwa ikihudumia sana nchi ya Zambia. Bidhaa mbalimbali yakiwa magari yamekuwa yakipita katika bandari ya Dar es Salaam, na bandari pia Dar es Salaam imekuwa ikisafirisha madini ya shaba ambayo yanatoka Zambia kuja hapa Tanzania. Rais Edgar Chagwa Lungu wa Zambia sasa ndio anawasili katika uwanja huu wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere, na atapokelewa na Waziri Jenista Mhagama pamoja na Waziri Japhet Hasunga, waziri wa kilimo, ambao tayari wamefika hapa kwa ajili ya mapokezi ya kiongozi huyu wa Zambia. Huyu ni rais wa sita wa Zambia na ni mwanasheria kwa taaluma, lakini watangulizi wake ni pamoja na Guy Scott ambaye yeye alihudumu kama rais wa mpito kufuatia kifo cha Michael Sata mwaka 2014. Lakini pia marais wengine ambao walimtangulia ni pamoja na Rupiah Banda, Levy Mwanawasa, Frederick Chiluba pamoja na rais wa kwanza wa nchi hiyo Kenneth David Buchizya Kaunda ambaye alihudumu mwaka 64 hadi 91. Viongozi mbalimbali ambao wameambatana na rais huyo. Sasa ni rais wa Zambia Edgar Chagwa Lungu akiwasili, anashuka katika ndege na kusalimiana na viongozi mbalimbali ambao wamefika hapa. Naam, ni Waziri Hasunga huyo. Naam, akipokelewa na mawaziri hapa, Waziri Hasunga, lakini pia viongozi mbalimbali hapa wamefika. Waziri Jenista Mhagama pia yuko hapa wakimpokea rais huyu ambaye anakuja kushiriki katika mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, mkutano wa 39 ambao utafanyika tarehe 17 na 18 katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere. Naam, akipita katika zulia jekundu na atapokelewa kwa heshima za kijeshi. Atapita kwa mapokezi ya heshima za kijeshi akiwa ameambatana na wenyeji wake. Namshuhudia Waziri Hasunga hapo. Hii yote ni kwamba Tanzania iko tayari kwa ajili ya mkutano huu mkubwa ambao utakutanisha wakuu wa nchi na serikali 16 wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Akipita katika zulia jekundu akikaribishwa na heshima za kijeshi, lakini kisha ataelekea katika eneo la watu mashuhuri ama VIP kwa ajili ya mapumziko ya muda, na kisha atatoka upande wa pili wa nje ya jengo hili la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ajili ya kupokelewa na vikundi mbalimbali vya burudani ambavyo vimeandaliwa. Hizo ni bendera za Tanzania na Zambia zikiashiria ushirikiano kati ya mataifa haya mawili ambao umedumu, ni uhusiano wa kihistoria umedumu kwa miaka mingi na sasa ukiendelea kuwepo katika maeneo mengi ikiwa maeneo ya undugu, maeneo ya kibiashara, maeneo ya kiuchumi, lakini ushirikiano wa watu kwa watu. Kumekuwa na mwingiliano pia wa watu wa Tanzania kuishi Zambia, lakini pia wa Zambia kuishi hapa Tanzania. Naam, sasa anaingia katika eneo la watu mashuhuri, na hiyo ndio ndege ya rais wa Zambia ambayo imemleta hapa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere. Naam, nikuage kwa sasa. Shukran sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Mbozi Katala. Tutaendelea kukuletea matangazo ya marais ambao watakuwa wakiwasili hapa. Kwa heri kwa sasa, endelea kutazama TBC, tutaendelea kujuza mengi ambayo yanajiri katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Vya wenyewe kwa wenyewe kati ya chama tawala MPLA na UNITA. Nchi hiyo sasa imepiga hatua kubwa sana kiuchumi na uchumi wake umeimarika na imechangia pia utulivu ambao umewezesha ufanyaji biashara na mataifa mbalimbali ikiwemo mataifa wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, lakini pia na mataifa mengine ya kigeni ambayo imekuwa ikifanya nayo biashara baada ya kuimarika kwa amani katika eneo hilo la Kongo. Naam. Na basi tuombe radhi tu kutokana na mkanganyiko huo wa awali. Tuliambiwa anayefika hapa ni rais wa Angola, lakini ndege hii sasa inajibainisha ni ndege ya rais wa Zambia. Rais wa Zambia naye anawasili hapa tayari kabisa kuweza kushiriki mkutano wa SADC. Naam, rais anayewasili sasa ni rais wa Zambia kama ambavyo pia ndege hiyo inajibainisha. Mtazamaji wa TBC1, tuombe radhi tu kwa mkanganyiko huu wa ratiba kutokana na ratiba tulizopata ilikuwa ikieleza kwamba anayewasili sasa ni rais wa Angola, lakini sasa ni Rais Edgar Chagwa Lungu, rais wa Angola anawasili hapa. Huyu ni rais wa sita, ni rais wa sita wa Zambia, kumradhi, na kiongozi wa chama tawala cha PF Ama Patriotic Front, Rais Edgar Lungu ndivyo anavyowasili kwa sasa katika uwanja huu wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere. Tanzania na Zambia zimekuwa na uhusiano mkubwa wa kihistoria tangu enzi za waasisi wa mataifa haya, Kenneth Kaunda na Mwalimu Nyerere, na mwaka 1976 reli ya Tazara ilizinduliwa rasmi. Hiyo yote ni